UTPC, namwakilisha rais wetu wa UTPC Tanzania. Mimi naitwa Lilian Lucas, ni mwandishi wa habari, nimetokea Morogoro, ni mjumbe wa bodi wa UTPC. Kwa niaba ya UTPC, kwanza tunatoa pole kwa familia kwa kuondokewa na mpendwa wetu Anna. Anna tumefanya naye kazi kwa pamoja akiwa katibu wa Tanga Press Club. Baada ya kuwa katibu, pia alichaguliwa kuwa mjumbe wa bodi wa Klabu ya Waandishi wa Habari Tanzania, na akiwa baada ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa bodi alikuwa mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha wa UTPC. Kama UTPC tumesikitishwa sana na kifo cha mpendwa wetu Anna. Tunatoa pole kwa familia, kwa waumini wote wa kanisa hili na waandishi wa habari kwa ujumla. Tunajua wengine tumefanya kazi na Anna, amekuwa kiongozi wetu, ametushauri kwa namna moja au nyingine. Hatuna mengi sana ya kusema zaidi ya kumkumbuka kwa weledi wake wa kazi. Amekuwa dada ambaye ni mtiifu, naweza kusema, au mfanyakazi mwenye weledi sana katika taaluma yake ya uandishi wa habari.
Ndugu zangu, Bwana Yesu aliposema na wanafunzi wake walioshikwa na mashaka na fadhaa, anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Na mimi nataka kusema na familia na wale wafanyakazi wenzake, lakini na sisi sote ambao tumekusanyika hapa, ikiwa tunamwamini Mungu, basi huzuni zetu ziwe kwa kiasi. Tuamini kwamba Anna amevuka katika msingi wa ulimwengu huu na amerudi mahali pale ambapo Yesu amesema pana makao mengi. Bwana asifiwe sana. Kazi tulio nayo kubwa ni katika hali ya kujitahidi sasa kwamba na sisi tutakapofanya mahafali zetu, tutakapofanya hizo mahafali, tufike mahali ambapo Bwana Yesu ametuandalia, mahali ambapo Anna ameenda na sisi tufike tukakutane naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sina hakika kama wewe una hakika ya kufanya hayo mahafali na kwamba utafika pale ambapo Bwana Yesu amesema kwamba pana makao mengi. Ni nafasi yako tu kujitafakari.